Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada tu ya ushindi wa magoli 5-1, kituo kinachofuata ni mkoani Tanga. Kama ambavyo unaweza kujionea hiyo video, huyo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said Ali akiwa anazungumza jambo na baadhi ya wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga kabla tu, huku wachezaji wakiendelea na mazoezi ya mwisho mwisho na kukagua kagua uwanja kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union. Na nikukumbushe tu mara ya mwisho katika uwanja huu Yanga dhidi ya Coastal Union, wananchi waliweza kushinda idadi ya magoli 2-0, magoli yakifungwa na wachezaji ambao wote kwa sasa hawakitumiki kikosi hicho, ambapo namzungumzia Fiston Kalala Mayele pamoja na Bernard Morrison ndio ambao waliweza kuwapa furaha wananchi katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani mkoani Tanga. Bila shaka ukiangalia sura ya president ni kama vile hana wasiwasi, lakini anaamini squad yake ambayo anayo msimu huu, lakini pia huenda kile ambacho kimetokea siku ya Jumapili kinaendelea kumfurahisha zaidi kwa namna moja ama nyingine, na ndio ushindi wake wa kwanza wa magoli mengi zaidi kumfunga mtani. Licha alikuwa akifunga katika ngao ya jamii kwa mara kadhaa, katika ufunguzi wa ligi kuu NBC alifunga goli 2-1, akamfunga goli 1, lakini huenda huu ukawa ni ushindi mkubwa zaidi kwa upande wake, na hapo akiwa anapiga piga kidogo utani. Bila shaka hii ni upendo na kuonesha namna gani yeye anaishi vizuri na viongozi wenzake kuhakikisha kwamba wanalisongesha vyema gurudumu la Yanga Sports Club, kuhakikisha kila mmoja wanaifikisha pale ambapo wananchi ama Yanga wanahitaji kuona inafika. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea mwenyewe. Rais kijana, rais ambaye ana mafanikio tangu kuingia kwake, ni miongoni mwa marais ambao katika klabu ya Yanga ama katika uongozi wake mpaka sasa ni muda mchache tu, lakini tayari ameshaweza kuhakikisha kwamba klabu imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Sio jambo dogo, lakini klabu imefika hatua ya makundi takriban miaka 25 imepita, sio jambo dogo, lakini klabu pia ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika. Endelea kufuatilia PMTV. Mimi naitwa Muhsin Kimonja, asante kwa kuwa nami na tukutane wakati mwingine tena.
PMBet leo hii tuko hapa Chanika, tumekuja kufanya delivery, kufikisha huu mzigo kwa Shakira Shaibu, mshindi wa promotion ya Royal Win ambaye sisi tumemtambua. Shakira, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naomba nifahamu ni jinsi gani ambavyo unajisikia sasa hivi.
Ya, najisikia furaha sana kwa sababu sikuwa naamini kama hivi vitu vinakuwa vya kweli.
Kwanza wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara. Yes.
Ni mchezo gani ambao ulikuwa unacheza?
Nilikuwa nacheza dice. Yeah. Na Fruits and Seven.
Mara ya kwanza kabisa unapigiwa simu kupewa taarifa kwamba wewe ni mshindi wetu wa Nissan Dualis, ulipokeaje hii taarifa?
Kwa mara ya kwanza niliona kama ni matapeli, that's why sikuwa na ushirikiano wa kutosha.
Sasa hivi unajisikiaje sasa baada ya hii gari kufika kwenye mikono yako?
Ya, najisikia furaha sana, yani sana kwa sababu itakuwa imenirahisishia.
Unawaambia nini Watanzania?
Ya, nawaambia wawe na imani, wacheze sana. Watapata.